Siku ya leo tunayo tafakari ya pekee ambayo inasema kudai ahadi za Mungu. Kudai ahadi za Mungu. Nuia katika ibada ya leo kudai ahadi fulani kwa Mungu wako, uondoke Mungu akiwa amefanya jambo fulani katika maisha yako. Pengine umeingia humu ukiwa na msongo fulani ambao umekusonga, umekusumbua kwa muda mrefu. Dai ahadi kwa Mungu ya uponyaji, na yeye atakupatia uponyaji. Utaondoka ukiwa na amani ndani ya moyo wako. Kitabu cha Mambo ya Nyakati ya Pili 7:14, fungu ambalo naweza nikawaambia tukalili wote kwa pamoja, inasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kuacha njia. Mungu anatoa ahadi ya kusikia maombi yao na kusamehe dhambi zao na kuponya nchi yao. Ukilitafakari vizuri fungu hili limejaa ahadi nyingi kweli kweli. Kwa hiyo yakupasa wewe uingie katika maombi. Kuna siku ambayo nilizungumza habari ya fungu hili hapa hapa, na leo bado tunalikazia ya kwamba Wakristo wengi leo wamejawa na maneno ya maombi, ila wao si waombaji. Halo. Badala ya kudai ahadi za Mungu, wanazungumza tu habari ya ahadi hizo. Utasikia anakuambia fulani alidai ahadi ya uponyaji, Mungu akamponya, ili hali yeye ni mgonjwa. Atakwambia fulani alidai ahadi ya kuongozwa na Mungu, ili hali na yeye ni mhitaji, bado amenyamaza, hamuombi Mungu amuongoze katika maisha yake. Yatosha kwa watu wa kuzungumzia maombi, yatupasa tuwe waombaji halisi. Yapaswa tuwe watu wanaoadai ahadi kwa Mungu. Maana aya ambayo tumesoma, Mungu mwenyewe anasema ya kwamba kama tutakubali na kugeuka na kuyaacha mambo yetu yasiyofaa na kufanya maungamo ya dhambi zetu, yeye anatoa ahadi ya kusikia kuomba kwetu, ya kusamehe dhambi zetu, ya kutupatia uponyaji, iwe ni wa kiroho ama wa kimwili. Ili Mungu aingilie kati, ni wewe kukubali kushuka kwa Yesu Kristo. Nyenyekea miguuni pa Yesu. Acha kiburi, nyenyekea. Mungu anatafuta watu wanyenyekevu. Kuna mwingine yuko hapa, ikitokea tu amepandishwa cheo ama amefanikiwa katika maisha yake, kiburi kinaanza. Kama kuna vitu ambavyo vilimwangusha shetani, miongoni mwao ni kiburi. Kama kuna vitu ambavyo Mungu anavichukia ni kiburi. Acha kiburi, jishushe kwa Yesu. Kiburi chako hakiwezi kukusaidia lolote katika maisha yako ya kiroho na maisha ambayo unaishi katika ulimwengu huu. Mungu anatafuta wanyenyekevu. Nilikwambia ya kwamba unyenyekevu ni karama. Dai hiyo karama. Mwambie Mungu, natamani kuwa mnyenyekevu, nisaidie, na yeye atakusaidia. Halo. Kwa hiyo ahadi za Mungu ili zitimie katika maisha yetu, iweni wanyenyekevu. Kuwa mnyenyekevu, dai ahadi hizo, Bwana atakupatia. Tusome kitabu cha Yohana ya kwanza, Yohana wa kwanza, Yohana wa kwanza 5:14 na 15.
Naomba ananisaidia kusoma na
Neno la Bwana nasema, na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Na kama tukijua kwamba atusikia tuombacho chote, twajua ya kwamba tunazo zile haja tulizomuomba.
anasema, na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Kisoma Kiswahili cha kisasa anasema tukiomba kulingana na matakwa yake anatusikiliza. Yaani Mungu kuna wakati anatulia, ananyamaza, anatega sikio lake kukusikiliza wewe. Yaani wewe ambaye uko hapa, Mungu anaachana na biashara zake nyingine, anaacha kushughulika na mambo ya watu wengine, anatega sikio kwa ajili yako. Na sharti ambalo analiweka hapa, tuombe kwa matakwa yake, tuombe kwa mapenzi ya nani? Ya Mungu. Usitake Mungu ajibu kama ambavyo unataka wewe, kama ambavyo hisia zako zinakusukuma. Acha Mungu ajibu kulingana na mapenzi yake. Ahadi anayoiweka ni kwamba anajibu. Mungu anafanya nini? Mungu anajibu. Mungu anajibu. Aya ya 15 imesema, na kama tukijua kwamba anatusikiliza ama atusikia tuombacho chochote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomuomba. Kwa hiyo kuna shida ambayo iko kwa waumini wengi leo. Tunaomba lakini hatuamini kana kwamba Mungu anasikia. Tunaomba tukiwa na mashaka kana kwamba Mungu hasikii kile ambacho unakiomba. Kwa hiyo kumbe wapaswa kubadilisha mtazamo ulio nao juu ya Mungu. Umuone Mungu ambaye anasikiliza maombi yetu, na ndivyo alivyo, ya kwamba yeye ni msikivu, anamsikiliza kila mtoto wake anayepeleka haja ya moyo wake katika kiti chake cha enzi. Kwa hiyo kama ukijua ya kwamba yeye anasikiliza, lolote utakalolipeleka, unayo imani ya kwamba Mungu amesikia na kujibu. Wengi tunaomba, ukimaliza kuomba unatindikiwa imani. Hivi ni kweli amesikia? Atajibu? Itakuwa lini? Hayo si maswali ya kujiuliza. Mungu anajibu kwa wakati wake. Sikia nikwambie ili kusaidie. Unapomuomba Mungu kulingana na mapenzi yake, Mungu anajibu wakati ule ule. Yaani wakati tu umeomba mambo yanatokea, maana umeomba kwa mapenzi ya nani? Ila pale unapoomba atende kama unavyotaka wewe, ndipo uone kile ambacho umekiomba. Na haya, ili uweze kuomba kwa mapenzi yake, muulize Roho Mtakatifu uombe kwa namna gani. Hata ikitokea umeomba isivyo sawa sawa, Roho wa Mungu anakuombea kwa Baba. Roho Mtakatifu akusaidie kuelewa hili. Najua wakati mwingine huelewi kwa sababu wewe mwenyewe ndio tabia yako. Wako wazazi hapa, kuna wengine ni mashahidi, uliwahi kuahidiwa na mzazi wako. Mzazi wako akakwambia, mwanangu, kama ukiwa wa kwanza darasani nitakupatia zawadi. Mwingine anakuambia nitakupeleka mahali fulani kutembea. Mwingine anakuambia nitakununulia baiskeli. Maana ukimwambia mtoto baiskeli anafanya nini? Anakuelewa. Mtoto ana struggle, anapambana, anapambana. Napoleta matokeo baada ya muhula, mtoto amekuwa wangapi? Wa kwanza. Mtoto anapokuja anasema, baba, mimi nimekuwa wa kwanza. Unakuja na wazo lako lingine, unasema, mwanangu, huenda ulishauriana na mtu fulani ama ulisoma sehemu fulani, unasema mwanangu, haiko hivyo. Mtu hapaswi kusoma kwa kuambiwa ya kwamba kuna zawadi imeandaliwa kwa ajili yako. Unapaswa kuwa thabiti katika kusoma kwako. Unaainisha, unabadilisha ahadi uliyoiweka. Wewe ndiwe ambao Kila wakati. Na wewe acha kubadilika badilika. Unapoweka ahadi kwa mtu fulani, timiza ahadi yako kama ambavyo Mungu ni mwaminifu katika ahadi zetu. Haleluya. Maombi hujibiwa kwa imani na si kwa hisia. Haleluya. Kama hauna imani ndani yako, huwezi ukaona majibu ya Mungu kwako. Na ndio maana Mungu anasema katika kitabu cha Waebrania 11 aya ya kwanza, basi imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Anachokisema hapa ni kwamba unapodai ahadi kwa Mungu, unapopeleka maombi kwa Mungu, lile ambalo umelipeleka kwake unaanza kuliona hata kama bado halijafanya nini, halijatokea. Hiyo ndiyo imani. Unahitaji kujenga nyumba, unamwambia Mungu, nahitaji nijenge nyumba. Mungu, wewe ndiye ambaye unajua nitaipata wapi hiyo pesa ya kujenga nyumba. Unaanza kuiona nyumba yako, sijui ni kule Chanika, unaona umeweka msingi, unaona umepandisha course, unaona umefunga lenta, mara umepaua, nyumba inaonekana bado haijawa halisi wakati huo. Hiyo ndiyo imani. Kwa hiyo mwamini Mungu pasipokuwa na tashwishi yoyote ndani ya moyo wako. Pale unapokuwa na mashaka ndipo ambapo huoni mambo yakitokea. Unapodai ahadi kwa Mungu, ahadi ya uponyaji, amini ya kwamba tayari umepona na anza kumshukuru Mungu kwa uponyaji wake. Hasa tatizo ni wewe ambaye unabaki kutazama, aidha una uvimbe, unaona bado ule uvimbe upo. Usiuone uvimbe, ona uvimbe ukiwa umeondoka. Hiyo ndiyo imani. Na ukisoma vizuri Biblia imejaa ahadi nyingi. Kuna ahadi za kusamehewa dhambi, kuna ahadi za uponyaji, kuna ahadi za kupata nguvu za Mungu, kuna ahadi ya kujazwa Roho Mtakatifu, kuna ahadi ya kuongozwa na Mungu. Ziko ahadi nyingi. Mungu anachokihitaji, chukua Biblia yako, kaa mahali fulani, imba nyimbo, fungua Biblia yako, angalia ahadi ambazo Mungu ameziweka ndani ya Biblia, soma. Hebu msomaji, tuende katika ahadi mojawapo. Ahadi mojawapo ambayo Mungu ameiweka katika kitabu cha Isaya 41 aya ya 10. Isaya 41.
Neno la Bwana linasema,
Ndiyo.
usiogope. Nasoma, usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu.
Mungu anasema ya kwamba anasema usi. Sasa ni nini ambacho kinakutisha katika maisha yako? Nini ambacho kiko mbele yako ambacho kinakutia hofu? Mungu anasema ya kwamba yeye ni Mungu wako na wala usifadhaike, yuko pamoja na wewe. Unapopitia changamoto ngumu, yeye atakushika mkono na kukusaidia. Sasa uoga wako unatoka wapi? Unapokutana na mambo magumu kama hayo, kaa, soma neno la Mungu, chukua aya hiyo kana kwamba ni ya kwako, mwambie Mungu, ninahitaji hili, nahitaji uniokoe kwa hili ambalo ninalipitia. Mungu ataonekana na kutimiza ahadi yake. Omba ahadi kwa Mungu. Haleluya. Marko 11. Marko 11 na aya ya 24.
11:24, neno la Bwana linasema, kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu.
Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote nayo myaombayo mkisali. Amesema yoyote. Mahali fulani utakutana na mtu mmoja anakuambia yoyote myaombayo. Sasa yeye kuna ndugu yake hawaelewani. Sasa anasema yeye anahitaji aombe ili yule ndugu yake afe, kwa sababu yoyote myaombayo yeye anafanya nini? Anatupatia. Sasa usije ukaenda kutumia fungu hilo katika mazingira kama haya, utakesha na maombi yako na hutaona lolote. Maana huyu ambaye unaomba afe, Mungu anahitaji aokolewe. Kwa hiyo yale yote yaliyo mema tunapoenda kwa Mungu na kumwomba anatupatia. Ndipo Yesu anasema ya kwamba aminini ya kwamba yamekuwa yenu. Amini ya kwamba hilo ambalo unalihitaji limekuwa la kwako ndani ya moyo wako. Sasa tunapoenda kujifunza, zungumza na Mungu wako, mwambie lile ambalo unaona ni gumu kwako, dai hiyo ahadi akupatie, dai hiyo ahadi akutendee. Na yeye anasubiri tu wewe uzungumze. Yeye anaona ni muhitaji, lakini anahitaji kila mmoja aende kwake. Ugumu unaopitia, dai ahadi kwa Mungu. Haleluya.
Amina.
Yohana 14. Yohana 14:14.
Neno la Bwana linasema, mkiniomba lolote kwa jina langu nitalifanya.
Yesu anasema mkiomba lolote kwa jina lake atafanya. Hamjaelewa. Yesu anatoa ahadi yake ya kwamba ukiomba lolote kwa jina lake atafanya, maana yeye ni kila kitu. Pasipo yeye, kulingana na Yohana 1, hakuna kilichoumbwa katika ulimwengu huu. Kwa hiyo kama yeye ni final kwa kila jambo, anaweka ahadi, ana hakika anachokizungumza, maana hakuna Yesu mwingine kuliko yeye. Kwa hiyo lolote unalolipeleka kwake kupitia jina lake anafanya, na hiyo ahadi ambayo ameiweka kati yake na wewe. Omba kupitia jina la Yesu. Kuna wengine wanaomba kupitia majina mengine.
Amen.
Hayo majina hayana nguvu ya kuleta wokovu, hayana nguvu ya kutatua changamoto ulizo nazo, hayana nguvu ya kusamehe dhambi ulionayo. Ni Yesu peke yake ambaye anaweza kutenda hilo. Kwa hiyo omba kupitia jina la Yesu, maana uko ushindi tele tunapodai ahadi kwa Yesu Kristo. Haleluya. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 anasema katika aya ya 7, ombeni nanyi, tafuteni nanyi, bisheni nanyi. Bado anaendelea kukazia, anahitaji uingie katika maombi ili uone mambo yakitokea. Kuna mambo mengine usije ukachanganya. Kuna mambo mengine unafanya huku unaomba. Haleluya. Sasa usije ukabweteka ukakaa hufanyi kazi, unaomba kwamba Bwana atanitendea, Bwana ataniletea pesa, Bwana ataniletea chakula. Unafanya kazi huku unamuomba Mungu. Mungu anatimiza baraka zake juu yako. Haleluya. Maana wako wanadamu wengi leo ambao wamejificha nyuma ya maombi, kila kitu maombi. Mungu amesema fanya kazi siku 6. Kwa hiyo fanya kazi kwa uaminifu, ukimtegemea Mungu katika kazi yako utauona mkono wa Mungu.
Amen.
Jioni ya leo Mungu anahitaji tudai Ufungue Biblia yako katika kitabu cha Isaya 53. Isaya 53. Isaya 53 aya ya 3.
Neno la Bwana linasema,
Ndio.
alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao, alidharauliwa, wala hata kumhesabu kuwa kitu.
Hakika yeye ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Haleluya! Kwa hiyo uko ushindi mkubwa kupitia kwa Yesu. Haya yote ambayo aliyapitia, wewe ndiwe ambaye ulipaswa kuyapitia. Mimi ndiye ambaye nilipaswa kuyapitia. Masumbufu yote aliyabeba ili kutimiza ahadi yake. Na ndipo anatangaza ahadi yake ya kwamba kwa kupigwa kwake wewe umepona. Haleluya! Kwa nini usimwamini mwanaume huyu? Kwa nini usijenge imani yako kwake? Kwa nini usitegemee ahadi zake? Kwa nini usimsikilize yeye? Anachohitaji ni kwamba kila mmoja amwamini yeye. Unapomwamini na kuruhusu akae ndani yako, analeta badiliko katika maisha yako, analeta uponyaji wa dhambi zako, anakukuza kiroho ili na wewe ufanane na yeye. Anatazamia auone upendo wake ndani yako, ndio maana anaamua kukutengeneza hivi. Ziko ahadi za kudai, dai ahadi kwa Yesu Kristo. Umechoka kuomba? Dai ahadi, dai ahadi ndani ya moyo wako jioni ya leo. Muulize Mungu juu ya ugumu unaopitia. Ziko ahadi tele, na yeye ni mwaminifu, atakutendea. Utapoondoka hapa, nenda ukae, chukua Biblia yako, fuatilia, angalia ahadi mbalimbali, mwambie Mungu, nitendee hili. Kienda katika Zaburi ya 23 anasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitopungukiwa na kitu. Hebu angalia umepungukiwa nini? Kaa mwambie Bwana, nipatie hili, maana mimi nimepungukiwa. Umepungukiwa afya, mwambie Bwana, nipatie afya. Umepungukiwa katika mashamba yako, mwambie rutubisha mashamba yangu. Umepungukiwa katika biashara yako, mwambie Bwana, onekana. Yeye ni mwaminifu, anatimiza. Yeye si mwanadamu aseme uongo. Omba katika mapenzi ya Mungu. Haleluya. Jioni ya leo tunaposoma fungu la mwisho, fungu la Zaburi ya 66, Zaburi ya 66 aya ya 19. Zaburi ya 66, natamani tufungue wote. Hapo tukishafungua tutulie. Zaburi ya 66, weka kituo ndani ya moyo wako sasa, na kupatia wakati wa kuzungumza na Mungu wako ukiwa umeketi. Dai ahadi fulani ya kwamba leo ninapoondoka katika ibada ya leo, Bwana unitendee.
Wewe ambaye unafuatilia toka mbali, ahadi hiyo ni kwa ajili yako. Ni wakati wa kuzungumza na Mungu wako. Dai ahadi fulani katika maisha yako. Tunaenda kusoma wote kwa pamoja aya ya 19 na aya ya 20. Tusome sasa.
Hakika Mungu amesikia, amesikiliza sauti ya maombi yangu. Na ahimidiwe Mungu asiyekataa maombi yangu, wala kuniondolea fadhili zake.
Turudie vizuri kwa sauti yenye nguvu ya kwamba Mungu amesikia kuomba kwetu. Twende.
Hakika Mungu amesikia, amesikiliza sauti ya maombi yangu. Na ahimidiwe Mungu asiyekataa maombi yangu, wala kuniondolea fadhili zake.
Hakika Mungu amesikia, ameisikiliza sauti ya maombi yako.
Amen. Amen.
Na ahimidiwe Mungu asiyekataa maombi yako wala kukuondolea fadhili.
Amen. Amen.
Simama. Jioni ya leo umejawa na moyo wa shukrani ya kwamba Mungu amesikia kuomba kwako. Mungu amesikia maombi yako. Wakati tunapoimba wimbo nambari 20, waweza kusogea kuja hapa mbele ili tumshukuru Mungu kwa pamoja, maana amesikia kuomba kwa watoto wake na amejibu maombi yako. Hiyo ndiyo iwe imani ya kila mmoja wetu jioni ya leo. Unapoondoka, Bwana amekufungua.
Amen.
Unapoondoka, Bwana amekuganga majeraha ya moyo wako. Unapoondoka, Bwana ameponya ndoa yako. Unapoondoka, Bwana ameponya watoto wako. Unapoondoka, Bwana ameweka ulinzi nyumbani mwako.
Amina.
Kiongozi atuongoze. Yeye mwamba kimbilio taabuni, msaada Mungu awabariki.
Amen.
Mwende na amani.